Kitako kwenye darsa ukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, hutaki. Na wakati mwingine ukisikiliza anakuchoma, anasema kashaanza tena na jambo, kila jambo tumekuwa sie. Katizame wewe katika habari nyingi sana, katizame wewe katika mifumo iliyopelekwa mingi sana, katizame wewe katika mambo ambayo yamezungumzwa sana, mwanamke jinsi gani alivyozungumzwa na hatari ambayo mwanamke ataenda ingia ndani ya moto. Leo wanawake mmeregea, mmebakia tukifanya mchezo tutaandamana kwa yule. Mtaandamana kwa mie? Hey, ngojeni mkaandamane huko motoni basi. Nendeni mkaandamane motoni. Kwa kuelezwa haki ndio mwandamane. Ngojeni mkaandamane motoni huko kama hamkuacha haya. Maana ndo hataki kuacha. Ukiwaona wote utashangaa, wamejitia vikuku vya miguu, macho washabadilisha, kila utapeli tu kwa kuwanyang'anya wanaume tu. Hamna ujana jike hata mmoja baadhi yenu. Kazi yenu kuwanyang'anya wanaume. Kuna wengine wana ndoa 7, 6, ndo kazi yake. Aolewe aachwe, aolewe aachwe, huyu kamnyang'anya milioni, huyu kamnyang'anya milioni 2. Na hao tunawahesabu ni sehemu ya majambazi wanawake kama hao. Majambazi. Tena semeni, oh, katutukana, katuita wanawake majambazi. Baadhi yao majambazi, hawakai kwa waume, waongo. Hawamwezi mume kamwe. Kazi yao marusha roho ndo anayoweza. Akae kwenye kiti kistuli atete basi. Hana lake jambo, mume hamwezi sekandi. Sekandi mume hamwezi, ufisadi tu basi. Sekandi mume hamwezi, na kazi kuibia, kuwaibia wenzio waume zao tu basi. Kuna wanawake maspecially nyuso zimekuwa mbaya kwa kuwaibia waume za watu, kwa kazi kuiba waume tu. Anaiba waume hatari. Na mwanamke anaiba waume za watu ukimwona utamjua tu. Ukimwona utamjua tu. Kama ilivyokuwa mbwa koko, ukimwona utamjua. Mbwa koko mkia anaulaza. Halafu utamuona analia kila wakati, anaogopa kufukuzwa. Ukimfanyia hayupo. Mbwa koko ukimfanyia pa hayupo. Na mwanamke hivyo hivyo, mwizi wa waume za watu. Ndio anapokimbia anapokuwa hataki kuja kwenye mihadhara, hususan akiniona mimi. Oh, huyo he. Oh, kwa huyo message akayo si mawaidha, tunatafuta kutukana. Tukana mnapoa kweli. Pewa chuma ukweli unauma basi. Ndio. Pewa ukweli unabakia. Mungu angempa mauti. Kwani wewe hakupi utaka maisha? Subutu. Dunia kwako hii. Hii dunia si ya kwako. Hii dunia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema kwangu mtarejea. Kwake yeye lazima turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mwenye wizi wizi wa kuiba waume za watu na akaharibu ndoa za watu. Mchunge sana wanawake kama kuwafanya mashoga zenu. Watakuharibieni nyumba zenu. Shemegi ndo zake hizo, hujifanya mcheshi kwa waume za watu. Katafute wa kwako ucheke nayo. Halitaki waume, limekaa kazi yake kuramba waume za watu tu mitaani. Basi katoka kijumba kile kaingia kijumba kile, kila wakati anajiremba remba ana nini nini, na mwanamume likiwa pumbavu tu siku mbili tatu limemalizwa. Halafu yakitangazwa majambazi redioni, nasikia kuna majambazi yameua, yamewanyang'anya watu milioni 6. Umesikia wewe redioni? Wewe uliokuwa huui lakini unanyang'anya watu. Hujampiga mtu risasi lakini unanyang'anya watu kinyemela. Wewe si mbaya wewe. Jamani, mazingira haya leo, makusudi haya tunazungumza ili turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tutubie.